Unahusisha kukusanya takwimu za mahitaji halisi na kuratibu usambazaji wa pembejeo hizo kupitia sekta ya umma na sekta binafsi kabla ya msimu wa kilimo kuanza. Mheshimiwa Spika, katika msimu wa mwaka 2022-2023 na wa mwaka 2023-2024, serikali kupitia wakala wa mbegu za kilimo ASA, ambayo ni taasisi ya serikali, imeendelea kusambaza mbegu bora za mahindi katika maeneo mbalimbali kwa bei nafuu ambayo ina ruzuku ndani yake. Naomba nitumie fursa hii kupitia bunge lake tukufu kuzishauri halmashauri za wilaya ikiwa pamoja na halmashauri ya wilaya ya Mbulu kutenga fedha zitakazowezesha kuendelea kununua mbegu za mahindi pamoja na mbegu za mazao mengine kupitia wakala wa mbegu za kilimo ASA ambao huuza mbegu hizo kwa bei nafuu.
Mheshimiwa Samuel Hhayuma, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri ya serikali na maswali madogo mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, mbegu za kisasa tunazozitumia unaweza kuzitumia mara moja tu na ni bei ghali. Je, serikali ina mkakati gani wa kuendeleza mbegu zetu za asili ambazo unaweza kuzitumia zaidi ya mara moja ili kupunguza gharama kwa wakulima? Lakini swali la pili, mwaka 2020 Wizara ya Kilimo ilikuja jimboni Hanang' na baadaye wakanunua ngano, na tukielezwa kwamba zile ngano zilizoko Hanang' ni bora na zinafaa kuwa mbegu. Je, serikali ina kauli gani juu ya upatikanaji ya mbegu bora za ngano nchini?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa mbunge, maswali mawili ya Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kuhusu swala la kwanza la mbegu za asili, Mheshimiwa Spika, mbegu hizi zimeendelea kutambuliwa na Taasisi ya Utafiti ya Kilimo Tanzania TARI inaendelea kuzifanyia utafiti, lakini vile vile Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu nchini TPHPA na yenyewe sasa iko mbioni kwa ajili ya kutunga sheria ya nasaba za mimea ili kuzitambua, kuzitunza na kuzitumia kwenye utafiti. Kwa serikali inaipa umuhimu swala hili la mbegu za asili. Swala la pili, Mheshimiwa Spika, ni kweli mwaka 2020 tulifanya utafiti huo na tulichukua sampuli ya mbegu 22, 5 zikiwa kutoka nje ya nchi na 17 za ndani ya nchi kwa ajili ya kwenda kuangalia ubora wake. Na Mheshimiwa Spika, katika tafiti hii zaidi ya mbegu 10 zimeonekana zinafanya vizuri na zina kiwango kikubwa cha gluten, kwa maana protini ambayo inazidi 10%. Na hivyo hivi sasa zimeanza kusambazwa katika baadhi ya maeneo kuweza kutumika ili kusaidia upatikanaji wa mbegu bora za ngano. Na Mheshimiwa Spika, katika mbegu hizi ziko mbegu za Kariege, Sasambua, ziko Sifa, Chiriku pamoja na mbegu nyingine ya Mbayuwayu ambayo imeonekana kuwa na soko kubwa sana.
Mheshimiwa Condestus Chalwe, swali la nyongeza kwa kifupi.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi. Je, Wizara ya Kilimo inaonaje kwamba ikitumia muda huu kufungua dirisha la kuwakopesha wakulima mbegu, mbolea, viuatilifu na vitendea kazi vingine ili kujiandaa na msimu wa kilimo ambao unakuja?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, hivi sasa Wizara ya Kilimo kupitia wakala wa mbegu tupo katika utaratibu wa kuanza kusambaza mbegu kwa msimu unaokuja kwa kufungua madirisha kupitia maeneo tofauti tofauti, lakini vile vile tunao mfuko wetu wa pembejeo ambao nao ni mahususi kwa ajili ya kuwasaidia wakulima kuweza kupata pembejeo hizi kwa wakati na kwa bei nafuu. Hivyo nitumie fursa hii kuwaomba wakulima wote nchini Tanzania kutumia madirisha haya mawili kwa ajili ya kuweza kupata pembejeo hizi kwa wakati, ili wakati wa msimu wawe tayari wanazo na kuanza kutumia kwa ajili ya kilimo.
Mheshimiwa Ndaisaba George Ruhoro, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika, ninaomba kumuuliza Mheshimiwa Naibu Waziri, ni kwa nini serikali wanaendelea kufanya utafiti wa mbegu za asili ambazo zimetukuza wote mpaka hapa tulipo badala ya kuzalisha kwa wingi na kuzisambaza?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, katika majibu yangu nimezungumza kwamba tayari Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu pale Arusha wanayo benki na wanaendelea kuzitunza mbegu hizi kwa ajili ya usambazaji. Kwa zoezi la usambazaji na kwenye kilimo utafiti haukomi, vitakwenda sambamba, lakini mwisho wa siku ni kuhakikisha kwamba mbegu hizi zinawafikia wakulima kwa wakati. Kwa hiyo mamlaka inafanya kazi hiyo, lakini vile vile utafiti hauwezi kukoma kwa sababu ni kila siku mambo mapya yanajitokeza.
Mheshimiwa Cecil Mwambe, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, ninashukuru kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Serikali kupitia Wizara ya Kilimo iliahidi kupeleka mbegu bora za soya kwenye vijiji vingi vilivyoko jimbo la Ndanda ikiwemo kijiji cha Mumburu kwa sababu soya ilikuwa inalimwa hapo zamani. Ni mwaka wa tatu sasa mbegu hiyo haijaenda. Je, ni lini serikali itatimiza ahadi yake ya kupeleka mbegu kwenye maeneo hayo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, nimeisikiza hoja ya Mheshimiwa mbunge, nimeichukua, atakwenda kuifanyia kazi hiyo wakulima wake waweze kupata mbegu za soya.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya Mheshimiwa Bunge. Mic ya hapo mbele izimwe. Waheshimiwa wabunge, tumefika mwisho wa kipindi chetu cha maswali kutoka kwenu na majibu kutoka upande wa serikali. Sasa nilete matangazo nilionayo hapa mbele, na tutaanza na tangazo la wageni. Tutaanza na wageni walioko jukwaa la Spika. Kwanza ni wageni wa Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa, Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Yupo Dr. Faraji Kasidi Mnyepa ambaye ni Katibu Mkuu Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Karibu sana. Yupo pia Jenerali Jacob John Mkunda ambaye ni mkuu wa majeshi ya ulinzi. Karibu sana. Yupo pia Luteni Jenerali Salum Haji Othman, mnadhimu mkuu wa jeshi. Karibu sana. Yupo pia Meja Jenerali Rajabu Mduku Mabele ambaye ni mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa. Karibu sana. Yupo pia Meja Jenerali Paul Kisesa Simuli aliyekuwa mkuu wa utumishi jeshini ambaye kwa sasa ni balozi mteule. Karibu sana. Yupo pia Meja Jenerali Fadhili Omar Nondo, mkuu wa kamandi ya jeshi la nchi kavu. Karibu sana. Yupo pia Meja Jenerali Shaban Baragashi Mani ambaye ni mkuu wa kamandi ya jeshi la anga. Karibu sana. Yupo pia Meja Jenerali Idi Saidi Nkambi, mkuu wa kamandi chini ya makao makuu ya jeshi. Karibu sana. Yupo pia ndugu Obedi Loyouni Sayore, kamishna wa sera na mipango, Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Karibu sana. Sasa hapa sijajua itifaki nani anafuata, lakini wacha nimalize wastaafu, maana kuna wengine hapa nimeletewa orodha ya ziada. Kwa hiyo mtatuia radhi kama tutakuwa tumesoma kwa kufuata utaratibu wetu huku ndani. Tunao wakuu wa majeshi ya ulinzi wastaafu. Yupo Jenerali Robert Philemon Mboma ambaye ni mkuu wa majeshi wa tano. Huyu alikuwa mkuu wa majeshi kuanzia mwaka 1994 mpaka 2001. Karibu sana mzee wetu. Yupo pia Jenerali George Mwita Waitara, mkuu wa majeshi wa sita. Huyu ni 2001 mpaka 2007. Karibu sana.
Yupo pia Jenerali Davis Adolf Mwamunyange, mkuu wa majeshi wa saba. Yeye alikuwa mkuu wa majeshi kuanzia 2007 mpaka 2017. Yupo pia Jenerali Venance Salvatory Mabeyo, mkuu wa majeshi wa nane. Sana. Huyu alikuwa mkuu wa majeshi kuanzia 2017 mpaka 2022. Sasa kwa kusoma hapa nadhani wanafuata majenerali hawa wengine alafu haya, wako wengine wageni wengine ambao nao wako jukwaa la Spika. Tunaye Meja Jenerali Francis Mbindi ambaye ni jaji wakili mkuu. Karibu sana. Yupo Meja Jenerali Amri Mwani ambaye ni mkuu wa tiba jeshini. Karibu sana. Yupo pia Meja Jenerali Celestino Msola, mkuu wa tawi la mipango na maendeleo. Karibu sana. Yupo pia Brigedia Jenerali Geoffrey Nyoni, mdhibiti mkuu wa jeshi. Karibu sana. Waheshimiwa wabunge, wapo majenerali wanawake ambao naona wamewekwa peke yao. Mheshimiwa Innocent Bashungwa ameamua hawa watangazwe kiaina. Sawa, yupo Meja Jenerali Hawa Isa Kodi ambaye ni mkuu wa tawi la lojistiki na uhandisi makao makuu ya jeshi. Karibu sana.